Moja kati ya vitu ambavyo si swala dogo, ni kitendo cha kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na kuhitaji wewe uweze kulipa shilingi milioni 600. Na let's say otherwise kama umeshindwa hapo itabidi uende Basata. Kama alivyofanya msanii Richard Mavoko. Tunakumbuka last time aliweza kutumia njia ya Basata kuweza kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi, lakini mtu mzima Harmonize ya kwenda Basata aliona bora alipe zile milioni 600 aweze kuvunja ile mikataba aweze kuendelea na issue zake nyingine. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu na vina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni issue ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi kujiondoa katika record label hiyo. Tukumbuke kabisa kwanza, tusijisaulishe kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaanzaga kama chokochoko vinakuja kuwa ukweli ni vitu ambavyo vinaanzia Instagram. E bana, watazame wale watu wa Instagram waogope. Kumbuka ile issue ya Diamond Platnumz kumpa mimba Hamisa Mobetto ilianzia Instagram. Harmonize kujiondoa WCB Wasafi ilianzia Instagram. Issue nyingi nyingi tu, Dogo Janja kutoka na Uwoya ilianzia Instagram. Na this time around Instagram imeanza issue ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kujiondoa katika record label WCB Wasafi, na ilianza mara baada ya Rayvanny kuweza kufuta posti zote katika mtandao wa Instagram. Na this time around let us wait and see tuone kama Rayvanny atatumia njia ipi, atatumia njia ya Basata au atalipa milioni 600.